Aliyekwambia mwanamke una uwezo wa kumridhisha nani? Ukiwa na pesa anakuchiti, ukiwa huna anakuchiti, ukiwa handsome anakuchiti, ukiwa na sura mbaya anakuchiti, uwe mjeda anakuchiti, uwe mchungaji anakuchiti, uwe mchawi anakuchiti, uwe mrefu anakuchiti, uwe mfupi anakuchiti. Oh, mwanaume mwenyewe mfupi, mwanaume mwenyewe mrefu, mweusi, mwanaume mweupe, mwanaume mweusi, yani kakuchiti kwa sababu tu wewe mweupe, anakuchiti. Anakuchiti tu kwa sababu wewe mweusi. Anakuchiti tu kwa sababu wewe mrefu. Anakuchiti tu kwa sababu wewe ni mfupi. Anakuchiti tu kwa sababu wewe huna hela. Anakuchiti wewe ni tajiri, lakini kwa sababu uko bize kutafuta pesa, anakuchiti na maskini ambaye hana kazi. Utasikia muda wote tu yeye yuko bize anajifanya anatafuta pesa, muda mwingine mimi nataka anipe muda tuongee, muda mwingine asiende kazini. Yaani mkae ndani, wewe usiende kazini na wewe ni tajiri na anataka uwe na pesa. Na ukiendelea kuwa bize na kuchiti na maskini. Ukiwa maskini unamzingatia, ananisumbua, ananiganda, mwanaume msumbufu. Ni heri nitafute mtu ambaye atanipa uhuru, niwe na uhuru angalau nifanye ninachokitaka. Kila muda yuko na mimi tu ananiganda. Wewe ni mchungaji anakuchiti. Yaani wanawake hawajawahi kueleka hata siku moja. Usije ukatafuta kumridhisha mwanamke, uwezi hata siku moja. Mwanamke hata ukimpa magari, majumba, magorofa, akiamua kukuchiti anakuchiti. Tajiri anagongewa na maskini, maskini anagongewa na tajiri. Mwanamke ana uwezo kwa hata na chizi bro. Yaani hata uweje sijui usiwe na kibamia anakuchiti. Uwe na kibamia anakuchiti. Uwe unajua kuandaa anachelewa kufanya anakuchiti. Ukiwa unafanya naye muda mrefu, mapenzi gani kukomoana yale masaa sijui mangapi, mapenzi dakika 2. Ukilala naye dakika 2 anasema mtu mwenyewe hana nguvu za kiume. Ukiwa una nguvu za kiume mtu mwenyewe mapenzi gani ya kukomoana yale masaa 2? Siwezi mimi, anakuchiti kwa mtu mwingine ambaye analala na yeye dakika 2. Ukilala naye dakika 2 anasema huna nguvu za kiume. Mwanamke akiamua kulizika yeye, hata akikaa na mwanaume ambaye hana mia, hawezi kumchiti hata siku moja, akiamua yeye kutokufanya huo ujinga. Huo uwezo mwanamke anao. Mwanamke analizika yeye, mwanamke alizishwi. Ana uwezo wa kukaa na mwanaume ambaye hana kazi, hana pesa, ana sura mbovu, ana sura mbaya, na hawezi akamchiti hata siku hii. Lakini wewe ambaye unampa kila kitu, anakuchiti na mtu ambaye hana na hizo pesa ambazo unampa huyo mwanamke anaenda kumpa huyo mwanaume, anamhudumia na analala naye mpaka guest analipia, mpaka zana ananunua. Mapenzi, sisi tunatafuta Mungu na pesa. Mungu kwanza, akili kichwani, pesa mfukoni. Mapenzi ni pressure, mapenzi ni kujiumiza.